Basi ndivyo nilivyomwacha hai. JB alitoa kwenye utata uliogubika vichwa vyao. Mizimu ile ikapiga vigelegele kufurahia jambo lile. Sherehe ya kumsimika ufalme ikaendelea kama kawaida, japo kuna kitu kilimuumiza kichwa, ni juu ya malkia wake Maimuna. Alitamani sana aishi na mwanamke yule, lakini hakujua angeishi naye vipi, hali ya kuwa binti yule alikuwa bado yu hai na kuzimu walihitaji wafu tu. Wazo la kumuua likamjia kichwani, hakulipinga, akaita vibaraka wake wawili na kuwatuma duniani wahakikishe wakirudi kwenye ardhi ya kuzimu warejee na malkia. Viumbe vile vikatoweka kuelekea duniani. Moja kwa moja tunaelekea duniani, katika ulimwengu wa binadamu. Pale pale binti wa kijiji wa kijini alipotoweka mara ya mwisho, ndio hapo hapo alipotokea. Wapita njia hawakuweza kumuona. Alitembea kwa mwendo wa madaha. Hakika alikuwa amependeza na uzuri wake uliongezeka mara 200 ya awali. Alipofika katika kona ya kuelekea kwenye gereji ile, akajiruhusu aonekane. Watu walimshangaa kwa uzuri aliyokuwa nao. Kwa upande wa Martin, baada ya kumaliza kuosha gari lile, akaenda kuketi kwenye kiti akisubiria gari lingine. Ghafla mawazo juu ya yule binti mrembo yakamjia. Akatamani angekuwa naye kimapenzi, lakini tabasamu lake likafifia baada ya kukumbuka hali ya umaskini aliyokuwa nayo. Laiti kama ingekuwa kipindi chake, kipindi akimiliki makampuni, angeweza kutumia nguvu ya hela kumiliki chombo kile. Kwanza akaguna. Alijua fika chombo kizuri kama kile lazima kitakuwa kimeolewa. Wazo la kwamba kiumbe kile ni jini halikuwepo kabisa. Martin alinasa akanasika. Kwa mara ya kwanza akachukia umaskini. Hamu ya kuinasa hazina ile ikamjia. Lakini wiki nzima aliyofanya kazi pale, nauli haikumtosheleza kabisa. Hali ilikuwa ngumu. Mwisho akayatupia mbali mawazo hayo aliyoona hayatotimia zaidi ya kumfukuzia mteja wake. Ghafla akamuona binti yule kwa mbali akija. Mwendo wake wa kimadaha akanata akiwa anamwangalia mpaka alipomfikia. Martin akajikuta karopoka. Zena Quraish Rabaika, akaitika binti yule akimkabidhi noti ya 10,000. Martin naye akamkabidhi ufunguo. Ngoja nikupe chenji. Hapana, hiyo baki nayo. Martin akashukuru na kuitumbukiza mfukoni. Dada yule akaingia ndani ya gari lake na kumpungia Martin mkono kumwaga, akaondoka zake. Alipofika kwenye kona akatoweka. Martin akashukuru na kuitumbukiza mfukoni. Dada yule akaingia ndani ya gari lake na kumpungia Martin mkono kwa kumwaga, akaondoka zake, na alipofika kwenye kona akatoweka. Martin kila mara aliinusa ile noti aliyopewa, akianusa marashi mazuri ya binti yule. Kwako Martin, bila shaka umzima. Nafurahi kwa hilo. Najua unashangaa juu ya barua hii ya kimaajabu ajabu. Usishangae kwa hili. Dhumuni la barua hii ni kukueleza juu ya upatikanaji wa hazina ya marehemu baba yako. Mara ya mwisho kaka yako alikwambia urudi kijijini, hukujua pa kuanzia. Sasa nenda katika kijiji chenu, mtafute mganga Nwalau Nwalau, yule yule unayemjua, yupo kijijini kwa ziara, mwambie wahitaji utajiri. Kuna masharti atakupa yatakayokufikisha katika hazina ile ya baba yako. Kumbuka, hazina ile inalindwa na mizimu. Kuwa makini katika masharti, na ukikosea kidogo, kifo ni haki yako. Wengi walioenda hawakurudi, ila kwa kuwa ni haki yako, Nina imani utashinda. Kila la kheri. Ni mimi Zena Quraish. Martin akashusha pumzi ndefu, akairudia kuisoma ile barua. Mara mbili iliandikwa vile vile, akaiweka mfukoni. Ni wazi alikuwa amechanganyikiwa. Akaingiza mkono mfukoni na kuitoa tena. Akapigwa na butwaa, barua haikuwepo zaidi ya ile noti ya shilingi 10,000. Macho yakamtoka pima. Hakuwa na haja ya kumsimulia mtu. Ni yupi angemuelewa, achilia mbali kumwamini. Akaendelea na kazi, raha ikiwa imemtoweka, akipania kesho yake kuelekea kijijini. Hali ya kijiji ile ilibadilika. Ukame ulitawala. Kwa kuwa Martin alikuwa na akiba kidogo, akachukua chumba katika vyumba vya wageni. Hakutaka kwenda nyumbani kwao. Mwanzo alipania mpaka amalizane na kazi ya kuikomboa hazina ile, ndiyo angerudi kwao. Kwa kuwa alifikia kijijini usiku, alipumzika na asubuhi alianza kuyatafuta makao ya bibi mganga. Kijiji kile kilikuwa ni kidogo, hakupata tabu kumpata. Wahitaji utajiri? Utaweza? Ndiyo bibi, nitaweza. Kuna hazina ipo katika mapango ya maajabu huko milimani. Ni wajibu wako kuifuata. Wengi wameenda wakarudi na hatari ni hatari sana huko. Bibi, nipo tayari. Mganga yule akamtumbulia macho Martin. Ilikuwa ni macho ya mshangao. Sawa, kama upo tayari nitakuelekeza hayo mapango. Nitakupa dawa. Ukifika hapo utajipaka usoni na mapango yatageuka na kuwa nyumba ya kisasa. Kuna ulinzi mkali wa mizimu. Tafuta njia yoyote uingie huko. Mizimu ile ina hisia sana. Unaweza ukaenda. Mganga yule akamalizia na kumruhusu Martin kutoka kwa mtindo wa kinyumenyume. Martin akawa tayari kwenda katika mpango. Aliyajua fika, kwani anakumbuka wakati wakiwa watoto walikuwa wakikatazwa kwenda katika mapango hayo walioyaita mapango ya mizimu. Pia ndiyo yalikuwa mapango yaliyotambikiwa na waganga na wazee kwa mila zao. Pindi ukienda kwa nia ya kutambika au kuangalia, hayakuwa na shida, yalikuwa ya kawaida tu. Ila ukienda kwa nia ya hazina, mizimu ile ilijua na kukugeuzia kitoweo. Ni vipi Martin angeweza kuikomboa hazina ya baba yake? Akazidi kusonga mpaka katika pori lile, akawa anaelekea maeneo ya mapango. Moja kwa moja ndani ya mapango. Walinzi wa falme hii, kuna binadamu anakuja kwa ajili ya hazina. Kuweni makini, ulinzi uimarishwe. Sauti kubwa ilisikika katika masikio ya walinzi wale, wakawa tayari kumkabili kiumbe yoyote ajaye. Martin hakujua juu ya hilo. Yeye alizidi kusonga mbele, moyoni akiwa na amani. Baada ya kufika katika mapango, akaitoa dawa ile na kujipaka usoni, akinuia maneno machache aliyoambiwa na mganga. Mara mbele yake pakatokea jumba la kifahari, walinzi wakiwa pembeni yake, walinzi walioshika silaha ambazo hakuziona kabla. Wazo kwamba ataingiaje likamvaa. Uwezo wa kuingia kule haukuwepo. Ghafla akaguswa nyuma, alipogeuka tu akaachia yowe. Yowe lililowashtua hadi walinzi wale wa mbele. Martin alikuwa hatarini tena katika mikono hatari ya viumbe vyenye uchu. Akabaki akitetemeka akisubiria miujiza. Wewe ni nani na unataka nini? Akaulizwa swali ambalo katu hakuweza kulijibu, akikumbuka sharti alilopewa juu ya kutofungua mdomo wake. Na kuuliza wewe ni nani? Akapachika swali lingine kabla maumivu makali hayajatambaa katika mwili wake. Ni mkia wa taa aliochapwa nao. Tunakuuliza tena, wewe ni nani na unataka nini? Mimi ni Martin.
Nataka hazina. Akavunja masharti pasina mwenyewe kujielewa, akaropoka. Viumbe vile vilistaajabu vikamnyanyua mzoba mzoba mpaka ndani kabisa katika ya jengo lile, katika jiko palipokuwa na sufuria kubwa iliyochemka, yaliyokuwa ni mafuta yakichemka. Wakamtupa. Akaachia mayowe huku akiporomoka kushuka chini ya mafuta yaliyokuwa yakichemka juu, viumbe vile vikishangilia kwa kupata nyama ya kukaanga. Kwa ghafla viumbe vyeusi vyenye pembe katika vichwa vyao vikatokea. Vilikuwa kama vitatu hivi. Kutokea kwao muda huo huo vilishawekwa kati na walinzi shupavu wa himaya ya kuzimu, ila baba yake JB alipoviangalia akavitambua na kukumbuka miaka kadhaa nyuma wakati akiweka mazindiko katika hazina yake. Si ruksa mali hii kuchukuliwa na kiumbe chochote isipokuwa watoto wangu wawili Bryson au JB au mke wangu. Kiumbe chochote kitakachohitaji kiangamizwe katika sufuria la mafuta. Baada ya mzee yule kutoa maelezo yake na kuachia mizimu kulinda, wazo fulani likamjia. Kwa kuwa kazi alitoa kwa mzimu mkuu wa pango lile, alijua kwa vyovyote watakaokuwa lindoni ni mizimu tofauti tofauti kutokana na miaka itakavyoenda, na si wote watakaowajua wanaye. Wazo fulani likapita katika kichwa chake, kuweka ulinzi mwingine wa siri ambao mizimu ile isingejua uwepo wao. Pia hii ingesaidia hazina ile kuwa salama zaidi. Ndiyo akavipachika viumbe vile vitatu, viumbe ambavyo vilikuwa mbele yao muda huo vikija kwa king'ora. Waacheni na wafahamu hawa. Baba JB akatoa amri. Walinzi wake wale wakatawanyika kwa kurudi kila mmoja eneo lake. Aha, kipi kilichotokea kwenye hazina yangu, enyi viumbe wangu watiifu? Mtoto wako Martin yupo hatarini. Unasemaje? JB na baba yake wakashtuka kwa taarifa zile baada ya Martin. Baba Martin akamwangalia JB kwa kumsuta. Nisamehe baba, nilipitiwa na kichwa changu kilikuwa na mawazo juu ya malkia wangu. Nikaacha kufuatilia maisha ya mdogo wangu juu ya kuifuata hazina ile. Mara ya mwisho nilimwachia kazi Zena binti Quraishi amwambie mahali ilipo hazina. Baba Martin hakusema kitu. Akanyoosha mkono wake wa kuume juu katika ukuta wa kutoa shoti sambamba na kuacha cheko kali. Kwenye ukuta ule ikaonekana picha ya Martin akiwa kabebwa mzoba mzoba na kupelekwa katika sufuria lichemkalo moto, akatupwa mule. No! Wote wakapiga kelele. Ila baba mtu akainyoshia mkono sufuria ile na ghafla Martin kule ndani akanata. Akaunyanyua mkono wake kwa nguvu kwenda juu. Martin akatipwa juu ya sufuria ile. Baada ya tukio lile, mzee yule akatoweka na kuacha walinzi wa JB wakibaki na mshangao. Lazima nirudi duniani kumkomboa malkia wangu. JB akala kiapo. Mapenzi yana nguvu. Hakumwazia kabisa mdogo wake. Yeye alikuwa kwa Maimuna. Muda ule ule baada ya baba yake kutoweka, naye akatoweka. Viumbe vile vilivyobaki vikajua kumfata baba yake, kumbe kayafata matatizo, matatizo makubwa ambayo hayakuwepo katika uwezo wake. Himaya ya mapangoni palipo na hazina. Viumbe vile vya kumshusha baada ya kumshusha Martin katika sufuria lile vikaachia cheko. Mate ya uchu wa kula nyama yakatoweka. Ni takriban miaka 3 hawakuonja nyama katika pango lile. Wakati wakitingisha vichwa vyao, ghafla tetemeko kali la ardhi liliwatetemesha. Mara macho yao yakatua ndani ya sufuria ile. Walishuhudia kiumbe kile kimenata chenyewe, wakiwa bado wametawaliwa na bumbuazi. Walishangaa kikirudi juu, wakatowekwa na moyo na mayowe. Jambo kama hilo halikuwahi kuwatokea kabla.
Wakajua wameshaingiliwa na adui, wakawa tayari kushambulia. Kabla hawajapata amri ya kuachia mara moja kutoka kwa mfalme wao, mfalme wa mapango yale. Ni baada ya Martin kupotea akaja kutokea ndani ya mapango mbele ya mfalme mwenzake aliyempa dhima ya kuilinda hazina ile. Nadhani umesahau juu ya watu wa aina tatu niliyokuambia ndio waliostahili kuimiliki au kuwa na ruksa ya kuchukua hazina ile. Salamu kwanza Baba Martin. Salamu gani wakati vijakazi wako wanataka kumtafuna mwanangu? Ndio maelewano yetu hayo. Kwa nini hukuwapa taarifa? Mfalme wa mapango yale akashtuka. Akayatoa macho yake makubwa na kutazama eneo lililopo sufuria lile. Akashuhudia vijana wake wakiwa tayari kumshambulia Martin. Akapaza sauti kuwaamrisha waache, nao wakamtii. Naomba msamaha mimi kaka, sikuwapa taarifa juu ya kuja kwa kijana wako, lakini nawe swahiba ni msiri sana. Wote wakaangua kicheko wakielekea maeneo alipo Martin. JB alikuja kutokea katika nyumba aliyoishi Maimuna. Ghafla akashtuka baada ya kuona ni bahari na nyumba haikuwepo. Akaachia kicheko hafifu. Alijua ni mchezo. Akanyosha mkono wake katika bahari ile tayari kwa kuipiga kombora. Miale ya radi ikapiga kutoka mbinguni. JB akarushwa usawa wa bahari. Yowe likamtoka. Maji yalikuwa yakichemka kwa mara nyingine tena. JB akawa kaingia sehemu ambapo sio. Ghafla akaanza kuzama chini ya maji yale. Akazidi kupiga mayowe. Mungu tu aliamua kumuonyesha nguvu zake hazipambanishiwi na kitu chochote. JB alipiga kelele akinyoosha mikono yake juu. Ghafla akatupwa nje ya bahari ile. Mwili wote ulilowana kwa jasho baada ya kutupwa muda ule ule, akatoweka kurudi katika ulimwengu wao. Bado mawazo yalikiumiza kichwa chake. Ni vipi ataweza kummiliki Maimuna? Na kiapo alishakula, alikosa raha. Ina maana mimi kwa Mungu ni adui? Iweje asiwe upande wangu? Yeah, wewe kwake ni adui. Ni lipi jema ulilomfanyia? Yeye amewafundisha kusamehe, wewe umeangamiza viumbe vyake vingapi? Kwa nini ulipize kisasi? Kuna sauti ikamjibu. Ilikuwa ni sauti takatifu. JB akazidi kukosa raha. Hapana. Ndiyo, natakiwa nifanye kitu kumrejesha hapa Maimuna wangu. Lazima. Akaachia tabasamu dogo lililobadilika na kuwa cheko. Alishapata jibu. Kipi cha kufanya? Sasa alihisi maini wake ikiwa atafanya vile alivyowaza. Upande wa Martin alishangaa viumbe vile vikitawanyika tena vikionekana kuwa na wasiwasi. Ghafla wazee wawili wakatokea, mmoja akiwa na nguo za kifalme na vile viumbe vyote vikatoa heshima. Hakuwa na shaka kuwa yule ndiye mfalme wao. Macho yake yakadondokea kwa mzee mwingine, akashtuka. Sura yake ilishabihiana vikubwa na mtu yule. Alikuwa ni baba yake. Da, hakuna haja hata ya kumtambulisha kwa mlivyofanana, ni mwanao huyo, copyright. Yule aliyevaa nguo za kifalme akasema maneno hayo yaliyomshtua Martin. Alihisi yupo ndotoni na baba yake. Akabaki kumtumbulia macho mzee yule kwa mshangao. Hakubahatika kumuona akiwa na akili, kwani yeye akiwa na miaka 3 kasoro baba yake alikufa vitani. Karibu mwanangu, na pole kwa matatizo yaliyokutokea duniani. Mimi sasa yamefika mwisho, aliongea baba Jacob akimnyanyua na kwenda sehemu nzuri ya kuongelea. Martin akakabidhiwa rasmi hazina ile, akionywa kutokumwonyesha au kumruhusu mtu mwingine kuja kuichukua, labda mwanae au mke wake. Akaonyeshwa njia rahisi za kupitia kuipata hazina ile. Ndiyo, baada ya siku chache Martin alirudi kwenye ile hadhi yake tena zaidi ya kimiliki kampuni ya uuzaji wa usafirishaji madini. Akawa mmoja wa matajiri wakubwa nchini Tanzania, japo mpaka muda huo hakuwa na mke na hakutaka kukurupuka. Baada ya kufanikiwa alienda yalipo makazi ya mama yake, japo awali alimuogopa, ila kwa kuwa hakukuwa na nguvu za giza alimuelewa na mama akamwomba mtoto msamaha. Martin akawajengea nyumba nzuri kijijini. Maisha ya mama yake akabadilika, akawa akienda kijijini anafikia nyumbani kwa mama yake kabla hajaelekea msitu wa Panda Ambapo alipitia njia alizoelekezwa na kuchukua kiasi cha hazina na kurejea nacho mjini. Akazidi kujipaisha, wanawake mbalimbali wakijigongesha katika maisha yake. Martin hakuwa tayari kwa hilo. Alifungua akimwomba Mungu ampatie mke mwema. Kila amwombapo yeye kwa nia thabiti hujibu muda huo huo. Siku chache baadaye jibu lake likapatikana. Mwanamke yule alikuwa mchafu omba omba. Mawazo yaliyojaa kwenye kichwa chake, alitembea pasina kuangalia barabarani gari la kifahari. Martin alikuwa ndani yake akiwa anasinzia. Dereva naye alikuwa mbali kimawazo. Katu hakumuona binti yule, alikuja kushtuka akiwa hatua chache kumfikia, na alipojaribu kupiga breki alishindwa. Akamgonga binti yule omba omba na kumtupa hatua kadhaa akiachia yowe. Martin akashtuka na kuyatoa macho yake kwa mshangao. Good luck my friend, umeua. Martin akapaza sauti. Godi hakusema kitu. Mikono aliweka kichwani. Martin akafungua mlango na kutoka akipishwa njia ya watu walioanza kuzingira eneo lile. Akausogelea mwili ule. Ghafla Martin akapiga yowe baada ya kuuona mwili ule. Aliufahamu fika. Ndiyo, ilikuwa ni chini ya ardhi, himaya ya watu ya wafu. Tunahama moja kwa moja kutoka duniani, tunamwacha Martin, tunaenda moja kwa moja katika ardhi ya wafu. Ilikuwa ni katika hekalu la kifalme, hekalu lililotengenezwa kwa almasi na dhahabu tu, hekalu lililolindwa kwa ulinzi mkali sana wa mizimu. Ndani ya hekalu lile, kwenye sebule nadhifu, aliketi mzee wa makamo. Kichwa chake kilijaa mvi. Pembeni yake aliketi mwanaye aliyekuwa kavalia joho la kifalme na kakaa katika kiti cha mfalme. Pembeni yake walikuwepo walinzi shupavu wenye silaha za jadi, silaha ambazo katika macho ya kibinadamu hazikuleta maana kabisa. Walishika magamba ya konokono na zaidi ya hapo hata viungo vyao vilikuwa ni silaha tosha kabisa. Baba, lazima nirudi duniani nikamchukue mpenzi wangu. Baba, siwezi kuishi mwenyewe humu baba. JB alipeleka ombi lake kwa baba yake. Vizuri sana mwanangu, ila mwenzako kwa sasa kaokoka, ni vigumu kumsogelea. Hapana baba, mimi ni shujaa, na kama ni shujaa yule ana kiumbe changu ndani, ni lazima nimchukue kumleta huku kuzimu. Sijakataa. Si unakumbuka vijakazi wako tuliowatuma duniani wakamuue Maimuna wailete roho yake aje akiwa mfu au miongoni mwetu? Unakumbuka kilichowakuta? JB akarudisha kumbukumbu. Pepo maiti na watuma duniani, muhakikishe mnarudi na roho ya mpenzi wangu Maimuna iliyobeba kiumbe changu, na waamini na najua hamshindwi na kitu. Baada ya JB kuongea vile, roho zile zikatoa heshima sambamba na kutoweka eneo lile. Vilikuja kutokea juu ya makaburi yao. Ilikuwa ni vigumu kwa binadamu wa kawaida kuviona, vikatoweka tena, vilikuwa vikimsaka Maimuna. Ndiyo, ilikuwa ni barabara ya Kiboroloni mjini Moshi, pembezoni ya kanisa la Anglikana. Wadada warembo wawili walikuwa wakipita njiani huku wakiwa bize kwa story. Mmojawapo akiwa na Maimuna mpenzi wa JB, wakiwa maeneo ya uwanja mkubwa wa kanisa wakiendelea na safari yao. Ghafla kizunguzungu kikali kikamvaa Maimuna na kumpeleka chini. Watu wote waliokuwa katika kongamano lile la Injili wakageuza vichwa vyao kumwangalia mtu yule aliyedondoka na kupiga makelele. Mchungaji akaagiza apelekwe mbele yake. Bado Maimuna alilia, alilia, alilia moto. Vijana kadhaa wakambeba na kumpeleka mbele ya mchungaji. Ni nani nyinyi? Mchungaji yule akamuuliza Maimuna. Sisi ni pepo maiti. Mnataka nini katika mwili huu? Roho yake tunaitaka. Mmetumwa na nani? Maimuna akabaki kimya. Mchungaji akauliza tena, mmetumwa na nani? Pepo wale bado hawakuwa tayari kuongea. Sasa nawaamuru kwa jina la Yesu Kristo, mwachieni huyu dada mrudi mlipotoka. Toka kwa jina la Yesu Kristo, toka. Maimuna akazidi kupiga kelele, moto, moto. Hakukuwa yeye, yeye ni pepo wale waliotumwa na JB. Baada ya dakika chache Maimuna akatulia na pepo wale wakatoka. Alipozinduka alikuwa mzima, mzima wa afya kabisa. Waumini wakaanza kuimba. Waliimba namna hii: mwambie Farao nimeokoka, sitorudi tena Misri, ninaenda kwa nani? Eti mwambie Farao nimeokoka, sitorudi tena, mimi naenda kwenda kwa Bwana. Eti mwambie Farao nimeokoka, sitorudi tena, mimi naenda kwa Bwana. Basi bana, kuanzia siku hiyo Maimuna akaokoka na kuwa mwinjilisti mzuri katika kanisa lile. Moja kwa moja tunarudi kuzimu, himaya ya wafu. Ghafla mapepo yale Wakiwa wanapiga kelele, miili yao ikiwa imeungua kwa kuchomwa moto, ikatokea mbele ya JB na baba yake. Wakatoa heshima kwa mfalme na kuwaelezea kilichowakuta. Ina maana Maimuna kaokoka? Ndiyo. JB akauliza kwa mshangao. Ndiyo. Jibu hilo ni la kiumbe chako kipo hatarini. Hapana baba, nitarudi duniani. Nitarudi duniani kupambania damu yangu. Haiwezekani nikapoteza mtoto wangu. Basi Martino JB akazidi kumsisitiza baba yake baada ya kukumbuka. Akatingisha kichwa kwa masikitiko makubwa sana. Mwanangu JB, yule sasa ana nguvu kuliko wewe au kuliko sisi. Kitabu akishikacho akikunyooshea kuna uwezo mkubwa wa kupoteza maisha. Ila kumbuka, ananipenda baba. Alikupenda kipindi ulipokuwa hujajifunua kwake kama mfu, ila sasa si rafiki yako tena. Hapana baba, nitaenda duniani kuikomboa. Hapana baba, nitaenda duniani kuikomboa nafsi yangu. Nitajivunia ni nini kama mfalme? Kabla hajamaliza kuongea, kikasikika king'ora kikipiga kelele, ishara ya hatari. Ndiyo, kuna nini tena? Kuna nini tena? Kuna nini tena?